Mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli hii. This time tuko na Mama Hasani hapa na machache ya kuweza kuzungumza. Nadhani tunakumbuka tukio ambalo limepita sio muda kidogo hapa kumhusu mama huyu pamoja na mama yake na Salama pamoja na mwanaye wa kumzaa Hasani, ambapo wameweza kutofautiana na mama huyu design kama alitaka kupigwa hivi. Chanzo ni kushutumiwa uchawi, lakini chanzo kuzuia ndoa ya mwanaye, chanzo vile vile wivu na vitu mbalimbali ambavyo vimetokea. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukayafupisha maneno yote haya tukasema chanzo ni husda ambaye amekuwa nayo mama huyu kwa familia yake, mtoto wake na majirani. Sasa tumeona isiwe shida, ngoja tusogee kwake tuweze kumuuliza machache ambayo yamefanyika. Mama Hasani, habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Maraba.
Mama Hasani bwana, tumeona tukio ambalo limeweza kutokea huko kwako wewe Mama Salama pamoja na mwanao Hasani, design kama wamekuja wakakuweka kitimoto hapo. Shida nini kwanza? Kila siku ni wewe, kila siku ni wewe, mbona upo huyu?
Kwanza Hasani sio mwanangu. Hasani ni mtoto wa mama Salama, kwa sababu sasa hivi yeye ndo anamsikiliza, yeye ndo anayekaa kwake. Kwa hiyo Hasani kiufupi sio mtoto wangu,
Ni mwanao.
sio mwanangu. Tena kanusha na ukanushe hiyo kauli yako.
Mama, tunakufahamu kwa jina la Mama Hasani, unaweza kutuonyesha Hasani mwingine?
Wala sina mtoto. Sina mtoto yoyote mimi.
Kwa hiyo sasa hivi tusikuite Mama Hasani.
Uwezi utanihitaji mama Hasani wakati mtoto hayupo nyumbani. Hivi wewe una mtoto wako unaitwa mama fulani alafu mtoto hayupo nyumbani, utasema unaitwa mama fulani? Huyo ni mtoto wa mama Salama, na endelee kukaa na mama Salama, na hiyo ndoa anaotaka kuiozesha tutaijua siku hiyo hiyo, je, kama itafungwa au haitafungwa. Mimi niache na uchawi wangu, niendelee na uchawi wangu,
Huoni kama mnachokifanya katika mtaa huu mnakosea?
wala hatukosei.
Kwa nini hamkosei?
Wala tunakosea nini sasa? Mimi naona sikosei chochote.
Hamko sawa.
Hatupo sawa kivipi?
Yaani wewe kumzuia mwanao asifunge ndoa hauko sawa.
Yeye afunge ndoa, hapo siku hiyo ndo tutajua kama ndoa ipo au haipo.
Ni mwanao wa kumzaa kabisa yule au umemuokota?
Tena miezi 9 haijaongezeka hata siku moja, miezi 9 nda.
Sasa kama mwanao ni wa kumzaa kabisa hivi, kwa nini unamfanyia mambo haya ya ajabu kabisa?
Nimemfanyia nini? Nimemfanyia nini?
Kwa sababu unamzuia asifunge ndoa, jambo ambalo unajua kabisa ni haki yake kuweza kufunga ndoa, na sijui chanzo cha wewe kumzuia kufanya hivyo ni kipi yani?
Mimi sijamzuia yeye, sikasema ndoa inafungwa, basi ndoa acha ifungwe. Mimi ndo sikio nitakapojua kama hiyo ndoa ipo au haipo.
Ninachojua wamama wengine matukio kama haya yakitokea kwa watoto wao huwa wanaungana na jamii kwa ajili ya kuweza kusherehekea na kufanya watoto wao wafurahi zaidi. Lakini mama wewe naona kama mambo yanakuwa ni tofauti kidogo.
Sasa mimi niungane na wenzangu, na wenzangu labda waje warudishe vitu vyangu ambavyo niliwapa kwa mtoto yupi? Kwa sababu sina mtoto. Kweli nina mabeseni yangu, nina vitu vyangu, nina pesa zangu nimetoa na mimi nimetunza. Zingerudishwa. Haya, zinarudishwa kwa mtoto gani ambaye kila siku leo huku, kesho huku, kesho kutwa huku? Sasa hivi ndo amekuwa Bennett na wewe mama Salama leo wamekuja wameniletea fujo. Utasema una mtoto?
Lakini ubaya wewe ndio uliuanza. Si unakumbuka mtoto alishawahi kuumwa miezi kadhaa lakini hujasogea hata mara moja kumuona?
Na si angekufa kabisa, nini kuumwa? Angekufa kabisa ningekuta nishazika, nishasahau. Nimelia, nimesahau.
Wewe mama, mwanao kwamba angekufa kabisa.
Angekufa tu ana faida gani sasa? Kama ananizalilisha mama yake.
Sijaona.
Angekufa ungekuta nishalia siku 2 3, nehe tumbo limecheza cheza, chango limecheza, mchezo umeisha.
Wewe mama una roho ngumu.
Mimi tena roho ngumu kweli, hata shetani ananijua.
Okay, tumeona wakati wanakuja walikuwa na magongo. Kiuhalisia sisi hatuchukui vipande vyote. Sehemu unayepigwa bwana hatuwezi kuchukua kwa sababu za kiusalama bwana.
Wala hata wajanigusa. Wananigusaje?
Sisi ndio tumeona bwana.
Hawajanigusa. Na we usiwe mnafiki, mtoto mdogo mbea, uongo.
Sisi ndio tumeona.
Hawajanigusa. Yale magongo wamekuja nayo kunitishia.
Sawa, mi mtoto mdogo mnafiki, lakini wewe mtu mzima mchawi.
Sijui umenielewa eh? Sawa, we bora cheo changu mimi kinajulikana mpaka huko Ulaya.
Na wewe unapenda kabisa mwenyewe kibosi.
Kibosi tena nafurahi kweli cheo changu, manake cheo changu bwana ni kikubwa.
Okay, sawa. Naomba kuuliza, wewe unashutumiwa kwamba ndiye ambaye ulimtuma Latifa kwenda kuchimbia ile dawa. Latifa alikamatwa akichimba dawa pale kwa Mama Salama, na hiyo ndio sababu ambayo imewafanya waweze kuja. Ile dawa uliyomtuma akachimbie ni ya nini?
Nani ana ushahidi kwamba mimi nimemtuma Latifa kwamba akachimbie dawa? Na ni nani aliyeona mimi nimempa Latifa dawa? Tatizo la Mama Salama anataka kunichafua. Apambane na Latifa, si amemkuta Latifa? Apambane naye, mimi asipambane na mimi kuhusu hilo. Mimi sijamtuma Latifa kwenda kuchimba dawa.
Alikuwa na dawa Latifa, na ile dawa sisi tunajua kabisa ni lazima imetoka kwako wewe.
Hapana, yani hilo ni uongo, wala sijafanya kitu kama hicho.
Latifa ametoa wapi dawa basi?
Kwani waganga hawapo? Mimi mwenyewe ndo mchawi Tanzania nzima. Na sasa
Tudokeze tu basi, huenda ametoa kwa mganga fulani.
sijui, na ndio muende mkamuulize, mimi sijui. Katoa kwa mganga gani, sijui katoa nani, kwa wapi, mimi sijui. Mengine mnipunguzie.
Sababu yako wewe mama kulazimisha mwanao arudi kuolewa na Latifa ni nini?
Ni bora wawe amoe aishi na Latifa na mzazi mwenzie kuliko huko shimoni anapoenda kuingia.
Husna tunamwona ni binti mzuri kabisa na ana ustaarabu, ana heshima zote kuliko Latifa, tunapotazama hata kwa macho ya kimbali kabisa. Kwa nini usimruhusu mwanao akaenda kuchagua kitu anachokipenda na unataka umchagulie wewe? Kwa nini?
Wewe unaona kwa mtazamo wako kwamba Husna ni mwanamke mzuri, ni mwanamke yuko hivi, unaangalia mtazamo wa nje. Mimi namjua yule msichana na mimi sitaki awaingie kwenye familia yangu, maana alishakuwa kigaguro wangu.
Kwa sababu tu amesaliti kambi na hataki kujiunga katika kambi ya uchawi, ndio hutaki mwanao amuoe?
Sio kwamba ni hilo tu, sitaki tu kiujumla.
Sababu hutupi, yani huwezi ukamwambia mwanao tu sitaki uolewe na yule, na haumpi sababu.
Nimesema hivi, sitaki amuoe Husna, sitaki tena kuyaongelea hayo.
Hutaki tena kuyaongelea haya. Haya. Wamesema kuna ndoa ambayo inatarajiwa kufanywa na wewe unaikataa kabisa kabisa kabisa. Unadhani utatumia mbinu gani kuhakikisha hiyo ndoa haifanyiki?
Ndio nataka nikwambie, njoo siku hiyo utaona.
Labda ungenidokeza hata kwa mbali tu ili niweze kujua.
Wala siwezi kukudokeza. Wewe njoo uone kama ndoa itafungwa au haitafungwa.
Mama Salama sasa hivi yuko anachukua michango na unasema ndoa haitafungwa. Hii inakuwaje?
Si amchukulie, si mwanae.